Msifu Yesu Kristo. Basi siku ya leo neno la Mungu latukumbusha juu ya tendo kubwa ambalo ndilo mwaliko wa Kristo mwenyewe na ndio mwaliko wa kanisa mpaka sasa, yaani mapambano dhidi ya dhambi. Yesu alionyesha waziwazi mapambano yake dhidi ya dhambi kwa kutoa pepo, lakini hata pepo mwenyewe alijua kwamba muda wake umefika, ndio maana akaungama imani pepo kwamba nakujua au nani wewe, mtakatifu wa Mungu. Hiyo ni ungamo la imani la pepo mchafu. Ni kama vile Petro alipomwambia Yesu Jumapili ile iliyopita tulipokuwa tunahitimisha sehemu ya Injili ya Yohane ambayo iliingilia kwenye mwaka huu wa Marko. Petro alihitimisha kwa kusema wewe ni Kristo. Alipoulizwa, na nyinyi mnataka kuondoka, maana mafundisho haya ni magumu, wengi wameondoka. Petro akasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi tumesadiki na tumetambua kwamba wewe ni Kristo. Sasa maneno hayo hata shetani anayasema. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, maana shetani hapa anasema kitu kile kile na kutambua huu nani wewe, huu mtakatifu wa Mungu. Petro kiongozi wa kanisa anasema tunatambua na tumeamini kwamba wewe ni Kristo. Kwa hiyo kinachotutofautisha sasa ni nini kati ya shetani na sisi ambao tunamwamini? Wote tunamwamini Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Shetani anaamini na sisi tunaamini. Sasa tofauti yetu iko wapi? Tofauti yetu ipo hapo katika hicho kitu kinaitwa mkesha ambao Mtume Paulo ameeleza, tumesikia somo la kwanza. Na Yesu kwa kweli alifundisha daima kwamba lazima tukesha, hatujui siku wala saa. Sisi tunakesha ili tupate wokovu, ndio lengo la mkesha. Shetani naye anakesha ili atuangamize. Kwa hiyo hapa Mungu hahusiki. Mungu yeye hakeshi. Tunaotakiwa kukesha sisi. Na kwa sababu tumealikwa tukeshe, hata shetani naye anakesha ili atuangamize. Kwa hiyo kuna mashindano kati ya sisi na shetani. Shetani anakesha ili atuangamize, sisi tunakesha ili tupate wokovu. Kwa hiyo mapambano yetu dhidi ya dhambi sio mapambano madogo, kwa sababu hata shetani daima yuko macho kuhakikisha kwamba hatuondokani na dhambi. Sisi tuko macho kuhakikisha tunaondokana na dhambi. Lakini tofauti yetu sasa kati yetu sisi na shetani katika hayo mapambano, katika hiyo imani kwa kwamba Yesu ni Mungu, ipo sasa tofauti katika udhaifu na nguvu. Shetani ana nguvu kuliko sisi. Sisi tu dhaifu mbele ya shetani na mbele ya dhambi. Tuko dhaifu. Lakini shetani ana nguvu. Hiyo ndio tofauti. Sasa sisi ili tuweze kupambana na shetani lazima tuwe na neema ya Mungu. Lazima Mungu awe upande wetu. Neema ya Mungu ndio tunayoitafuta. Tunaposoma neno la Mungu tunatafuta neema ya Mungu. Tunaposali tunatafuta neema ya Mungu. Tunapofanya matendo mema tunatafuta neema ya Mungu ili iwe nguvu yetu katika kukesha tuweze kumshinda shetani. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi kumshinda shetani. Ndio maana huyu mtu mwenye pepo alienda naye Jumamosi, siku ya Sabato wakati huo, ameenda naye kusikiliza neno la Mungu. Na pengine alikuwa hajui kama anaye pepo ndani yake. Sasa pepo anapomuona Yesu anakiri kwamba hapa mbele ya Yesu sina nguvu, nina nguvu mbele ya huyu mtu ambaye nipo ndani yake, na pengine alikuwa hajui. Ndio pale sasa Yesu anamziba kinywa na kumuondoa yule pepo mchafu, na watu wote wanashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije kufanya mzaha na shetani. Tukumbuke siku zote shetani ana nguvu kuliko sisi. Tusije hata siku moja kufanya mzaha na dhambi. Dhambi inavutia, dhambi inapendeza, inatamanisha. Ndio maana Eva tunaambiwa aliona mti ule unapendeza na unavutia machoni. Ndio dhambi. Nguvu ya dhambi ipo hapo kwenye kupendeza, kwenye kuvutia, lakini ndiko kwenye maangamizi. Kwa hiyo dhambi ingekuwa ni kitu kinachotapisha, kinaleta kinyaa, hakuna mtu ambaye angetenda dhambi. Lakini bahati mbaya ndio inavutia. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu. Leo tunaadhimisha hii misa takatifu ili tuonyeshe nia yetu na mapambano yetu dhidi ya dhambi, kwamba mara nyingi tumevutwa na dhambi, mara nyingi tumesahau, tumeungama dhambi nyingine hatukuziungama. Wakati mwingine tumekuwa na nia ya kuungama tumeshindwa kwa sababu tumekosa padri wa kuungama. Basi misa takatifu ya leo iwe Sehemu ya maondoleo yetu ya dhambi, na iwe hasa kielelezo cha nia yetu ya kutaka kupambana na dhambi ambayo ina nguvu kuliko sisi, lakini neema ya Mungu ina nguvu kuliko dhambi. Ndio maana Mtume Paulo anasema pale pale ilipojaa dhambi na neema ya Mungu iko zaidi. Kwa sababu hiyo neema ya Mungu hatuipati hivi hivi bila kuiomba. Daima tunatakiwa tuombe neema ya Mungu na tupambane. Lakini pia tuwaombe watakatifu wenzetu ambao tayari wako mbinguni. Na hawa watakatifu wote kiongozi wao ni Mama Bikira Maria. Huyu ndiye mtakatifu wa kwanza. Hivi basi awe daima mwombezi wetu kwa sababu ni mtakatifu wa kwanza. Lakini kwa sababu zetu za kibinadamu ni mama. Mama daima ni mama, ana nafasi katika maisha ya kila mtu aliyekuja humu ulimwenguni. Mama ana nafasi ya pekee. Ndio maana Mama Maria ni kivutio cha waamini wengi, kwa sababu wanamuona mama aliyewazaa katika Bikira Maria, wanamuona mama aliyewanyonyesha katika Bikira Maria, wanamuona mama aliyewabembeleza, aliyewaonjesha joto la kimama katika maisha yao. Ndio maana wote tunamkimbilia Bikira Maria. Kuna habari fulani inasema kwamba ya utani, lakini ili kuonyesha uzito wa Bikira Maria katika maisha yetu ya Kikristo na katika kuingia mbinguni, kwamba Mungu amempa nafasi ya pekee sana Bikira Maria, ambayo sisi kwa kuiga mfano wa Mungu na sisi tunampa Bikira Maria nafasi ya pekee katika kanisa, katika maisha yetu. Sasa huko mbinguni Yosefu hakupewa sana hiyo nafasi. Baba Mtakatifu Francis ndio amemuingiza sasa kwenye kanuni ya misa, tunamtaja kila siku pia mwaka wake huu na hivi. Kwa hivyo Yosefu alikuwa na manunguniko kwamba mimi mwanaume afu sikupewa nafasi, na Mungu akasema, mama Bikira Maria alikingiwa dhambi asili, wewe ulizaliwa na dhambi asili. Yeye ana tofauti, kuna tofauti kubwa. Sasa Yosefu hakuridhika na alimshawishi Mungu, akaona Mungu bado haonyeshi kumsikiliza, kwamba amempuuza. Akasema basi kama ndio hivi, mimi naondoka mbinguni. Mungu akasema sawa, unaweza kwenda. Akasema mke wangu Maria twende, mwanangu Yesu twende, wafuasi wa Maria na wa Yesu. Mungu akajikuta yuko peke yake. Akasema Yosefu, nilikuwa natania tu, rudi tuwe pamoja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa kweli Mama Maria kama mke wa Yosefu, kama mama wa Yesu, mama yetu, ndiye aliyeijaza mbingu, na Mungu alifanya hivyo makusudi kwa sababu alijua mwanadamu yoyote anavutika zaidi kwa mama. Ndio maana akampa mama huyu nafasi kubwa kabisa katika maisha yetu. Ndio maana Mkatoliki ambaye hatambui uwepo wa Bikira Maria katika maisha yake ni Mkatoliki mwenye kasoro kubwa sana. Ni kasoro kubwa. Kwa sababu mama ni mama na Mungu mwenyewe amempa heshima hiyo. Amemwambia kabisa umejaa neema. Amemwambia kwa kinywa cha Elizabeth umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa hayo yote sisi lazima tuyaone na tumheshimu Mama Maria. Awe mwombezi wetu katika mapambano dhidi ya dhambi, kwa sababu yeye alikingiwa dhambi ya asili na akatumika kama chombo cha kumleta yule anayekuja kuiangamiza dhambi, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo pamoja na kumuomba Yesu Kristo atujalie neema, tumuombe Mama Maria aliyejaa neema atuombee na sisi tujae neema. Tumsifu Yesu Kristo.